Hili basi.
Tuko njiani, tutakujulisha afande, tuko njiani.
Na huyo dereva gani mnayesema?
Nipo hapa mheshimiwa.
Mimi nataka niwaambie, tendo cha kuja mnafukuzana magari mawili na magari mawili yote mnafukuzana, mnang'ang'ana kuovertake magari mengine bila kuchukua tahadhari, na ndipo hapo ambapo sisi tuliokuwa kwenye gari hili mlitaka mtuue hapa hapa, alafu na watu walio kwenye gari humu kuwaua, na inawezekana hata na gari jingine na penyewe mngewaua. Hii ilikuwa iwe ni ajali mbaya sana. Sasa kama mimi waziri wa mambo ya ndani ya nchi ambaye namsaidia rais kuhakikisha kwamba ajali za barabarani zinaisha, alafu nakutana na dereva ambaye leseni hana, dereva ambaye hajali kabisa, amebeba roho za watu, alafu nisimchukulie hatua, nitakuwa waziri wa mambo ya ndani wa ajabu sana. Ndio maana nimelazimika, kwa sababu huyu si dereva, kuhakikisha kwamba hili gari hili, kwa sababu huyu si dereva, hili gari linabaki hapa mpaka tajiri mwenyewe atakapompata dereva wa kuja kulichukua hili gari hapa.
Mheshimiwa, nipo mimi dereva, nipo mimi lakini sio gari yangu.
Umenielewa? Leseni yako iko wapi? Wewe ndo mwenye gari anakujua wewe? Hapana.
Unajua ni kitu niko hapo mheshimiwa.
Konda uko wapi? Wewe si konda? Wewe si ndiye konda wa hili gari?
Ndio bosi.
Eh.
Hapo labda tufanye mawasiliano kwa tajiri. Endapo atatoa nani.
Ni wewe sasa. Wewe ndio utakayewasiliana na tajiri wako. Wewe ndio unabaki na gari lako hapa. Sisi tunaondoka na huyu mtuhumiwa huyu. Unasikia? Zima gari lako. Funga gari lako.
Mzee, msijali, usafiri mwingi mtapata. Usafiri upo mtapata.
Eh?
Ngoja mheshimiwa kwanza amalize.
Hamwezi kulala hapa. Hamwezi kulala hapa.
Ngoja mheshimiwa kwanza amalize.
Nyie mmesharudishiwa hela zenu, nimeelekeza mmerudishiwa hela zenu hapo. Pande magari mengine yenye madereva mahiri.
Ona shuka.
Sawa sawa mheshimiwa.
Sio kupanda gari ambalo halina dereva.
Subiri mambo
Unasikia?
tulie.
Kwa hiyo wewe ndiye konda wewe.
Yaani
Eh. Kwa hiyo wewe ulitaka uendelee kukaa kwenye gari.
sisi tunaenda mbali, tunaenda Musoma jamaa yangu.
Kwa majina naitwa Mwita Machera, natokea Magu naelekea Bweni. Sisi baada ya lori kupita ikiwa na abiria wa kijeshi, ndio dereva akaanza mwendo wake, mwendo wa kasi. Sisi tulikuwa huko nyuma. Kwa kweli hatujaweza kujua, ni baada ya hapo ndio tukaona gari imesimama mbele, mnashuka na gari inasimamishwa kwetu. Mimi kwa ushauri wangu nao utoa kwa dereva aliyopo, hayuko makini, kwa sababu alikuwa anawahi muda, lakini muda wenyewe aliokuwa anawahi mpaka sasa hivi bado tumechelewa.